Hebu fikiria hii. Usiku unalala vizuri na ghafla unaota umeandaliwa meza, unaanza kula, chakula kinaleta raha ajabu. Au pengine unapewa chakula na mtu usiyemjua au hata marehemu. Unakula, lakini unapofumbua macho unahisi uzito, hofu au hata mgonjwa. Sasa swali ni moja tu. Kula chakula katika ndoto ni kitu cha kawaida au kuna maana ya kina ya kiroho ambayo hujui? Leo tutavua pazia. Tutaangazia kwa undani, kwa mfano na kwa neno la Mungu, maana ya kula katika ndoto. Naomba uendeleze moyo wako wa utambuzi wa kiroho, kwa sababu si kila ndoto ni ndoto ya kawaida. Sehemu ya kwanza. Kula ndotoni kama ishara ya lishe ya kiroho. Wapendwa, si kila ndoto ya kula chakula ni ya kishetani. Kuna ndoto ambazo huja kama ishara ya Mungu kukuonyesha kuwa anakulisha kiroho, anakupa hekima, ufunuo au amani. Zaburi 23:15 inasema, waandalia meza mbele yangu, mbele ya adui zangu. Mungu mwenyewe huandaa meza ya kiroho, anakulisha wakati mwingine kupitia ndoto. Kuna dada mmoja aliniambia aliota anakula matunda matamu mezani akiwa na watu waliovaa mavazi meupe. Alipokuwa anakula, alihisi furaha, upendo na nuru moyoni mwake. Baada ya siku 3 alipokea ujumbe ambao ulimsaidia katika maamuzi muhimu ya maisha. Ndiyo hiyo lishe ya kiroho tunayoizungumzia. Yesu alisema katika Yohana 6:35, mimi ndimi chakula cha uzima, ajaye kwangu hataona njaa. Kwa hiyo ndoto ya kula chakula kizuri safi katika mazingira ya amani inaweza kuwa Mungu anakutia nguvu kiroho. Sehemu ya pili, kula ndoto za giza, kushambuliwa au kufungwa kiroho. Lakini si kila chakula cha ndotoni ni baraka. Wapo wanaota wakilishwa kwa nguvu au kula chakula kichafu au wanakula katika mazingira ya giza au na watu wasiowajua. Hii si ndoto ya kawaida, hii ni shambulio la kiroho. Wakorintho 10:21 inasema, hamwezi kushiriki meza ya Bwana na meza ya mashetani. Kwa hiyo kuna chakula ambacho ni cha kiroho, lakini cha giza, cha ajabu, na hutumika kufunga magano ya kipepo, mateso au kuchelewesha maisha ya mtu. Nilizungumza na kijana mmoja, alisema alikuwa akiota kila wiki anakula nyama ya ajabu ndotoni. Kila mara baada ya hiyo ndoto, kazi yake ilikwama, afya yake ilidhoofika. Alipoanza kuomba na kufunga, ndoto hizo zikakoma na maisha yake yakaanza kurudi sawa. Zaburi 6:1 inasema, usiniruhusu kula katika sikukuu za waovu. Na kwa maana hiyo, kula ndotoni na watu wa ajabu au chakula cha shaka ni onyo. Lazima uamke kiroho, uvunje maagano yoyote yaliyofanyika kwa njia ya ndoto. Sehemu ya tatu, kula ndotoni na bado una njaa, ishara ya tamaa au utupu wa kiroho. Wengine huota wanakula sana ndotoni, lakini bado hawashibi. Unakula na kula, lakini hujiridhishi. Hii inaonyesha kuwa kuna utupu ndani yako, kiroho, kihisia au hata kimaisha. Mhubiri 6:7 inasema, kazi ya mwanadamu ni kwa ajili ya kinywa chake, lakini hamu yake haishibishwi. Mungu anaweza kukuonyesha ndotoni kuwa unajaribu kuridhika na vitu vya dunia, pesa, uhusiano, umaarufu, lakini hakuna kinachokutosheleza. Ujumbe ni mmoja: niruhusu nikushibishe kwa chakula cha kweli cha uzima. Sehemu ya nne, kula kutoka kwa watu wasiowajua, magano ya kisiri. Wakati mwingine unajikuta unapewa chakula na mtu aliyekufa au mtu asiyejulikana. Hili si jambo dogo. Mwanzo 3. Hawa alikula tunda si kwa sababu alikuwa na njaa ya kimwili, bali kwa sababu ya ushawishi wa roho ya uongo. Na hicho kitendo kilifunga agano baya sana. Danieli 1:18, Danieli alikataa chakula cha mfalme ili asiingie kwenye agano la utumwa wa kiroho. Watu wengi hawajui kuwa kula chakula cha kiroho kutoka kwa mtu wa ajabu ndotoni ni kama kukubali maagano ya rohoni pasipo kujua. Ikiwa unakula chakula cha ajabu ndotoni mara kwa mara au kutoka kwa marehemu, lazima uamke, uvunje magano hayo kwa jina la Yesu. Rafiki yangu, si kila ndoto ni ndoto, na si kila chakula ni chakula. Kuna chakula cha kiroho na kuna chakula cha kipepo. Lazima uwe na roho ya kutambua. Ukiona chakula kizuri na cha amani, usikimbie, sikiliza ujumbe wa Mungu. Lakini unapolishwa kwa nguvu au unahisi hofu au unasikia mwili wako unadhoofika, amsha roho yako kwa maombi. Yeremia 33, niite nami nitakujibu, nami nitakuonyesha mambo makuu magumu usiyoyajua. Omba, funga, tafakari, jitakase.
Kwa sababu ndoto zako zinaweza kuwa ujumbe wa maisha yako au vifungo visivyoonekana vinavyohitaji kuvunjwa. Umeota kula chakula ndotoni? Umeota nini hasa na ulijisikiaje ulipoamka? Tafadhali andika kwenye maoni. Usisahau kusambaza video hii ili wengine pia waamke kiroho. Kumbuka, chakula ni mdomoni, lakini agano ni rohoni.